Wanaimba ili kufikia furaha ya kiroho. Kuna muunganyiko gani kati ya muziki na uponyaji? Nini kinafanyika katikati mpaka mtu anapona?
Aha.
Yaani nini kinatendeka? Kwamba huyo anaimba tu alafu huyo anapona. Nini kinafanyika? Tiba ya muziki kwa leo sasa ni taaluma ambayo inatambulika na inatumiwa katika hospitali, zahanati na vituo vya afya. Madaktari hutumia muziki kusaidia watu walio na masuala ya afya ya akili. Yes, kwenye stori yetu namba 3 kama kawaida tunaendelea kuangalia umuhimu ama muziki unatumika kwa ajili ya
Kutibu au kama dawa.
kutibu, si ndio?
Mhm.
Sasa tutaenda hivyo hivyo, lakini kwanza tuanze kujua jinsi ambavyo muziki unatumika katika mila mbalimbali kwa ajili ya matibabu. Wao wanaamini kupitia muziki unavyoimba, yani kuna staili ya uimbaji ikiimbwa, aina ya mashairi yakiimbwa, kama kulikuwa na tatizo ndani linaondoka kupitia muziki.
Mhm. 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 Ehe. Eh, lazima linaondoka. Mhm. Ni kweli.
Yani kuimbiwa tu linaondoka tatizo, linaisha, yani linaachia.
Mhm. Ni kweli. Inaambatana na imani
Na imani ndio
na ni mila za eneo.
ni mila pia za maeneo tofauti tofauti, ambapo kwenye tamaduni nyingi kuimba na kutoa sauti huwa ina namna ambayo inaingia kwenye fahamu za mwili na mwisho wa siku inaenda kuachana ama kuachanisha lile tatizo ambalo lipo kwenye mwili wako.
Mhm. Mhm. Ehe.
Katika maeneo mbalimbali, kwa mfano Tibet ni moja kati ya maeneo ambayo yanatumika zaidi.
Mhm.
Wanatumia muziki kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya matibabu.
Mhm. Matibabu.
Wanatumiaje? Ni kuna aina ya uimbaji unaitwa uimbaji wa koo. Bila shaka nilishawahi kuzungumzia hapa, unaitwa throat singing.
Una
Yani wanaoimba wanaimbia koo. Sasa sijui kama naweza nikapata hata moja hapa ya karibu.
Hebu jaribu kutuimbia tuone.
Kuimbia koo.
Ehe. Au ni wale wanaimba voko za juu sana?
Wanaimba yani sauti inatokea hapa.
Oh. Ya, aho.
Inatokea hapa kwenye koo.
Aha.
Sasa wanavyoimba kuna style ambayo wanaimba ili kwa ajili ya matibabu, si ndio?
Ehe. Mhm. Mhm. Eh.
Yani ni kwa ajili ya matibabu, sio kwa ajili ya vyovyote vile, ila ni matibabu tu.
Mhm.
Kwa hiyo
Na hapo anayetibiwa ni anayeimba, ni anayesikiliza?
anayesikiliza ndo ana yani matibabu. Sasa hapa kuna mambo tofauti tofauti inatumika.
Mhm.
Kuna wakati ambapo ukisikia una hali ya sitofahamu unaanza kuimba, ambapo wimbo huo unakupeleka mbali zaidi, unakuwa kama unafanya ibada, kunaimba unazama ndani, maanake yale maneno yanaingia ndani kabisa, una relax, wanaita relaxation.
Mhm. Ah. Mhm. Mhm.
Kwa wakati una relax ndo kule sasa kwenye mwili unaanza kupata uponyaji, ambapo kwenye maeneo mengine wanapiga ngoma ama kugonga gonga, wana gonga gonga hivi, alafu kwenye mwili kuna vitu vinafanyika, unatibiwa.
Unakuwa unapata uponyaji. Mhm. Ehe. Mhm. Ni kweli.
We acha tu, umeona? Kwa hiyo ile midundo na ile kugonga gonga inaaminika kuwa ni daraja kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa kiroho.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo inachochea hali kama ya ndoto fulani, unakuwa kama upo kwenye ndoto, lakini vitu vinakuwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Mhm. Vinakuwa vinafanyika kabisa.
Unaona kama umehama hivi, umeenda sehemu nyingine, na wanakuambia kuna muda wanahama, anaweza akahama akaingia sehemu nyingine, akabadilisha hata mawazo ya kitu, akafungua fungua koki nini, akatengeneza, yani amehama ulimwengu kupitia muziki, alafu akaenda kubadilisha vitu na mwisho siku akapona.
Ehe. Akabadilisha milango kabisa. Mhm. Aha. Ni kweli. Anapokea uponyaji.
Yes, melody nzuri pia zinasaidia kwenye swala zima la matibabu kupitia muziki, ambapo wanasema labda gitaa au filimbi, kuna zile fulani hivi bambuu zinatengenezwa vizuri sana sana, zinatumika huko Tibet na maeneo ya Mongolia.
Mhm. La uponyaji. Kupitia muziki. Na vipi wale ambao wanabeba ile ya ile inayowekwa hapa hivi inakuwa
Nini anakuwa anapiga.
inavutwa inakuwa inapitia kamio fulani Kistaarabu sana, yeah.
Violin. Ah, ile sasa kitamaduni wanatumia sana zile filimbi zile, kuna mlio fulani. Ukipata nafasi hapa tutaweka ile angalau, yes. Ambao unaaminika ukipigwa unahamisha mawimbi, unabadilisha hali na mwisho wa siku mambo yanaenda kuwa mengine.
Unakuwa kwenye uwepo mwingine kabisa.
Ehe, unakuwa kwenye uwepo mwingine kabisa, yaani unahama. Sasa mifano ya maeneo ambapo wanatumia, nimetoa mfano mmoja ikiwa ni eneo hili ambalo linafahamika kama Tibet na Mongolia, maeneo pia baadhi ya Ugiriki, wakitumia vitu kama raili ambazo zinaaminika kuwa ni tiba ya muziki katika maeneo mengi ambayo yanatumika kwa ajili ya uponyaji, si ndio? Kwa hiyo wao wanafanya hivyo kwa mujibu wa maeneo ya Ugiriki kwa mfano, kuna mafundisho ya ethos ambayo yana nadharia ambayo ilipitishwa na bwana mmoja ilifahamika kama Pythagoras, si ndio? Mkumbuka huyo?
Jina sio mgeni, Pythagoras ipo kwenye somo gani?
La Pythagoras. Ile pi 20 na pi 22 ya saba.
Ndio kwenye hesabu.
Pythagoras Ni formula.
Maana nimekumbuka ni formula.
Inasemekana aliwahi kuja Misri kusoma hesabu kwa bwana mmoja, sikumbuki, si ndio? Misri inasemekana ndo aligundua kalenda.
Yeah. Misri pia ndo wagunduzi wa kwanza wa hesabu za algebra.
Si, algebra. Umenena vyema. Kwa hiyo bwana alikuja Misri kusoma hesabu.
Alikuja kusoma algebra.
Sasa ana mambo kibao sana. Kwa hiyo inasemekana namna ambavyo ule muziki unapiga, zile vyombo vinapiga, basi inasawazisha hisia na nguvu ya mwili. Kwenye maandishi iliandikwa zamani kwenye karne takribani ya 5 kabla ya Kristo, ambayo sasa kipindi kile ilikuwa inatumika na waganga ambao walifahamika kama Hippocrates. Yes. Lakini kwa sasa hivi tiba ya muziki inatumika kwenye baadhi ya hospitali na kwenye vituo vya ustawi. Muziki wanaita music therapy. Ndio hivyo. Hatari kweli kweli bana. Tuachane na stori yetu ya tatu. Twenzetu stori ya pili kwanza.
Hiyo nimebaki na maswali mengi.
Maswali mengi.
Nitakuuliza.
Tutajibu hapa stori ya pili. Haya. Yes, stori namba 2 bado tuko nayo hapa kwa uzuri sana, na tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na mambo ama namna ambavyo muziki unatumika kwa ajili ya tiba kwenye tamaduni mbalimbali, si ndio? Sasa hebu tuangalie kwenye stori ya namba 2, tuangalie zaidi. Tuliona namna ambavyo ama jinsi ambavyo muziki unatumika, si ndio? Sasa kuna muunganyiko gani kati ya muziki na uponyaji? Nini kinafanyika katikati mpaka mtu anapona? Yaani nini kinatendeka? Kwamba huyo anaimba tu alafu huyo anapona. Nini kinafanyika? Unaambiwa nishati ya mtetemo. Muziki una mitetemo, mirindimo, si ndio? Ambapo kwenye mila nyingi huamini kwamba mitetemo ndiyo ambayo inaweza kupatanisha nishati ya mwili na hivyo kukuza uponyaji wa mwili na kihisia. Kwa mfano, dhana ya kitu kinaitwa kuna kitu kinaitwa yanitoroka, eh? Yes.
Sasa kwenye mirindimo hapo, ni nyimbo zote zinakuwa mirindimo au ni nini? Wala nafikiria kuna zile nyimbo I don't think kama worship na nyimbo za, lakini za slow sana. Basi na zenyewe zina mirindimo ambayo
Na hizo za slow zaidi ndo zinatumika sasa kwenye mambo ya tiba.
Ndio ninachojiuliza ni
Sasa kuna hiyo mitetemo, rhythm. Hiyo muziki na rhythm na rhymes na nini vitu kama hivyo, watu wa muziki akina George watakuwa wanafahamu vizuri. Sasa ile mirindimo Inasemekana kwamba ndo inaenda kusawazisha nishati ya mwili, nguvu ya mwili na hisia ndani huko kwenye mwili, ambapo wewe sasa kazi yako inakuwa ni nyingine, lakini kinachoenda kufanyika ndani ni kingine, ambapo kuna vitu vinafahamika kama sound baths. Kiswahili labda tungesema labda bafu la muziki, si vitu kama hivyo, sio? Kwa hiyo ile mitetemo yake inatumika kwa ajili ya kufanya kupunguza mkazo au kukuza utulivu wa mwili, si ndio? Yes, vitu kama hivyo. Sasa kuna mambo kibao hapa ambayo mengine sitoelezea, lakini nini huwa kinatokea zaidi? Inaaminika kwamba muziki ambao na midundo ama wakati uimbaji unafanyika au ngoma zinapokuwa zinapigwa, basi zinaenda kushawishi hali ya ufahamu, hali ya fahamu ya mwili na kuruhusu sasa watu kuunganishwa na akili iliyo chini ya fahamu. Yaani inaenda inabadilishwa hali ya fahamu, halafu inaunganishwa akili ambayo iko chini ya fahamu. Hali hii iliyobadilishwa inaweza kusaidia kushughulikia vitu kama vile kiwewe, kutoa hisia zilizozuiwa na kuwezesha uzoefu wa kiroho, si ndio? Lakini pia kupunguza mkazo na kupumzika, ambapo muziki huchochea kutolewa kwa vitu kama endorphins na dopamine, si ndio? Sawa, tutaelewana. Eh? Sasa kuna vitu ambavyo ndani ya mwili ambazo zinaweza kupunguza maumivu ya kimwili na mfadhaiko, ambayo mara kadhaa wengine wanatumia dawa na nini ili kupunguza, lakini kupitia muziki sasa inapoingia ndani ya mwili, maana yake inaenda kufanya relaxation, alafu unahama kihisia, na huko ndani sasa ndo vinaenda kuachanishwa, yani kama ni kwenye moyo, kama ni kwenye mapafu, kama ni kwenye nini, inaenda inafanyika kama kuachanishwa. Sasa ni mambo kidogo yako mbali, ila na mimi naeleza hivyo hivyo sababu by experience sijui, ila kwa uelewa ndo hivi ninavyokueleza, si ndio? Sawa. Kwa hiyo inafanyika hivyo. Hebu ulikuwa unataka kusemaje?
Mimi ningesema kuna mifano halisi ambayo ninaweza nikasema sana sana kwenye worship. Hizo worship za kwetu.
Ndio.
Kwa mfano kuna mtu, yani licha tu ya mtu kutoa shuhuda, hata mimi naweza nikasema nina ushuhuda. Kuna muda unaimba, uliingia kweli ulikuwa unaumwa na kichwa, uliingia sijui ulikuwa unaumwa nini kanisani au hata mwenyewe nyumbani ukiamua kuimba, yani unaimba mpaka unaona kabisa yani for now I'm free.
Uko vizuri kwa kuimba tu. Yaani unaimba mpaka unahama.
Yaani mpaka unahama kabisa.
Sasa natamani siku moja tulizungumzie hili, lakini sitalizungumzia mimi. Yes, atalizungumzia mtu ambaye kidogo hapa anaweza akazungumza. Hapa tutafanya kila namna. Ila sasa hivi acha tuendelee na hizi za kitamaduni, si ndio? Kwa hiyo mfano ambapo wanatumia namna hii, kuna mila za uponyaji za kishaman ambazo zinafanyika maeneo ya Siberia na Mongolia, ambapo muziki unatumika pia, ikiwa ni pamoja na ngoma na uimbaji wa koo pia unatumika maeneo hayo kwa ajili ya kubadili, kwa maana kuingiza hali ya kutafakari kwa ajili ya safari ya kiroho, ikisaidia uponyaji wa kiroho na kimwili. Kwa maeneo haya kuna vitu vinaitwa meditation. Utakuwa unafahamu kidogo, eh? Meditation. Kwamba mtu anatulia, unaweka muziki. Kwa hiyo wao wanachofanya, anatulia, anaweka muziki, uwe muziki wa kuimba au muziki kama beat inapiga. Kwa akitulia, wao wanaamini kwamba kuna aina ya nyimbo ama aina ya midundo ambao akiweka utamfanyia kitu fulani. Na ukiingia kwa mfano YouTube, ukatafuta labda kuna labda hivi tu ninavyovizungumza, nilizungumza kuhusiana na Tibet healing na hii ya Mongoli healing, utakutana na vitu viko live. Hata watu wameweka live hata ya masaa 28, hata siku 3, live moja inaendelea. Kwa hiyo ukisikiliza kuna siku tu ni muziki tu napiga, huwezi kuelewa kwa sababu sio utamaduni wako. Lakini wenye utamaduni huenda wanaelewa, na ndio maana na wako wengi wanaangalia, unakuta watu 10,000 wanaangalia.
Ndio maana watu 10,000 sasa hivi wanafanya meditation. Kwa hiyo wanajua nini wanakifanya, si ndio?
Ni kweli.
Wanajua wanachokifanya wao. Sasa
Power in meditation. Kuna nguvu kwenye meditation.
Umeona? Sawa, hebu tumalize kwenye story namba 1, maana sasa time yangu naona inanivuta kweli kweli. Okay, story yetu namba 1 ndo hii hapa ambayo tunamaliza nayo safari hii. Tumeangalia pia namna ambavyo upo uhusiano kati ya huu unaoitwa uponyaji na muziki wenyewe, kwamba nini kinafanyika hapo katikati mpaka kinatokea kitu kinaitwa uponyaji. Hebu tuangalie kidogo kihistoria sasa, haya mambo yalianzaje na mpaka sasa yanatumika. Unaambiwa wastaarabu kipindi hicho, maeneo kama Misri ya zamani, Ugiriki ya zamani, Uchina ya zamani waliamini katika nguvu ya uponyaji ya muziki. Maeneo ya Ugiriki ya kale, muziki ulizingatiwa kuwa zawadi kutoka kwa miungu, na mahekalu yaliyotolewa kwa uponyaji yalitumia tiba ya muziki kama mazoezi ya msingi. Umeona sasa? Kwa hiyo iliaminika kama zawadi kutoka kwa miungu.
Kwa miungu.
Muziki huo. Ambapo huko kwenye dini unaambiwa ni karama. Yes, hapa kuna connection kidogo. Sababu unakumbuka kama kiongozi wa sifa alikuwa ni Lucifer. Wa Lucifer. Sasa huko wanaamini ilikuwa ni karama, ni zawadi kutoka Kwa miungu.
kwa miungu. Na kitu ambacho unakiongelea hapa, najaribu kukumbuka. Watu wengine unajua wanaigiza kama movie, lakini kumbe wanaelezea utamaduni wa eneo husika.
Ndio.
Ushaangalia movie moja ya Kihindi, mtu ni anaimba, yani anafanya hivyo, tunasema nadhani anaimba hiyo ya miungu. Mtu anaimba, anaimba, anahama kabisa, unaona kabisa anahama, kahama kwa sababu anakuwa mpaka anaumia, anachubuka mikononi, miguuni, Haelewi.
Lakini ni kwenye nyimbo, eh?
Kwenye nyimbo anaimba.
Ndio hivyo sasa. Na
Ni anafanya worship ambayo akiamka hapo ndo anashtuka, ha?
Kumbe ilikuwa hivi.
Yeah. Watu wanahama kabisa.
Kwenye maigizo yetu ya waganga anabadilika, anaanza kuongea, "Hey, mimi naitwa Maimuna, sema shida zako." Alafu ni huyo huyo mganga. "Hey, naitwa Kiti, sema."
Yaani ukiangalia Wahindi sijui na Wachina, wakianza kuworship hiyo, wanasema wana worship miungu. Anahama kabisa, mtu anasema, "Hey."
Sasa ndo mantiki yenyewe. Nitakuja kuangalia kidogo ya Wahindi, si ndio? Japo kwa ufupi sana, japo kwa sababu muda wetu unasogea. Kwa hiyo tamaduni za watu mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo kwenye jumuiya za Kiafrika pia, kama Nigeria, watu wa Marekani pia, na maeneo mengine kama Uborijini wa watu hao kutoka Australia, wanatumia muziki katika matambiko na sherehe pamoja na tamaduni zao za uponyaji kwa maelfu ya miaka. Hii ni historia. Wanaamini kwamba muziki huwaunganisha na mababu, roho na ulimwengu wa asili. Mila za dini mbalimbali katika kwa mfano Uhindu, nyimbo kama Vedic na Raga zinaaminika kusawazisha akili na mwili. Vedic na Raga kusawazisha akili na mwili. Vile vile muziki wa kisufi na miondoko ya midundo mbalimbali katika mila za Waarabu hutumia muziki kufikia furaha ya kiroho. Wanaimba ili kufikia furaha ya kiroho. Kwa sababu tumeangazia historia, tuangalie na kisasa hata kidogo tu. Inafanyikaje? Tiba ya muziki kwa leo sasa ni taaluma ambayo inatambulika na inatumiwa katika hospitali, zahanati na vituo vya afya. Madaktari hutumia muziki kusaidia watu walio na masuala ya afya ya akili. Afya ya akili. Maumivu ya mwili na kiwewe cha mihemko. Hiki ni nini? Ana kiwewe huyo.
Kiwewe cha mihemko.
Kiwewe. Acha kiwewe. Kwa mambo kama hayo ya mihemko, viwewe, si ndio? Kwa hiyo katika miaka ya hivi karibuni, uponyaji hutumia vitu kadhaa wa kadha, ikiwepo kuna vitu vinaitwa mabakuli ya muziki ambayo yanatumika kugonga gonga, kigongwa hivi linatoa sauti fulani hivi, Likigonga inatoa sauti fulani ambayo inaaminika hiyo sauti ndio inaenda kufanya relaxation ndani ya mwili. Ehe. Na matibabu mbalimbali yamepata umaarufu kama mbinu mbadala za uponyaji, kukuza utulivu, kutafakari na kutuliza mkazo, si ndio bana?
Ndiyo.
Pressure. Sherehe za uponyaji wa jadi ambapo kwenye tamaduni nyingi bado zinafanyika zikiwa ni sherehe za uponyaji wa muziki za kitamaduni kama vile duru za ngoma za Kiafrika, mila za uponyaji wa shaman na uimbaji wa asili, ikiwepo ile inaitwa throw nini nini, uimbaji wa koo, si ndio?
Ndio.
Mila hizi ambazo huhifadhiwa hai na wazee na waganga ambao hupitisha maarifa yao kupitia kizazi kizazi kitoka wanarithisha. Kwa hiyo muziki umekuwa na jukumu muhimu katika kuunganisha vipengele vya mwili, kihisia na kiroho vya afya, na hata leo unaendelea kuwa chombo chenye nguvu cha uponyaji na mabadiliko kitamaduni zaidi, si ndio?
Ni kweli.
Sasa nitumie dakika moja kama sio mbili, unataka kuniuliza kitu? Ulitolea mfano wa Wahindi kuhusiana na tiba ya raga ambayo ni maalum zaidi, vyombo vya muziki kama sitar na filimbi pamoja na kuimba mantras hutumika kwa ajili ya kutibia, si ndio?
Yeah.
Ambapo zinalingana vitu kama chakras, zinasaidia kusawazisha hisia na nishati kwenye mwili. Kwa hiyo hawa wamejikita kwenye mila za kale ambazo nilizungumzia hapa, kitu kinaitwa Vedic, lakini pia vitu vinaitwa Ayurvedic ambazo nyingine zinatumika katika mazoezi kama yoga, si ndio?
Eh.
No, na yoga eh?
Eh?
Si ile mazoezi yani chinki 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 hivi, yoga ndo kujinyosha nyosha hivi eh?
Nyosha nyosha.
Au hivyo tu yoga inaaminika haya mazoezi yanafanya tiba eh?
Eh.
Sasa wao wanachanganya na muziki kwenye yoga
Na mziki unaongeza nguvu ya kwenye haya mazoezi.
ya yoga eh?
Yeah. Unita kwa sasa hivi licha tu ya haya mazoezi ya yoga ambayo tunasema, hata ukienda gym kuna mziki fulani hivi ambao kanakuwa kanaongeza morali.
Eh. Unawekewa muziki Ese, umeona sasa?
Yeah.
Kwa hiyo wanachanganya hapo yoga muziki ili akamilishe uponyaji.
Mtu anaponya moja kwa moja.
Kwa hiyo wanatafakari kwa utulivu mkubwa na uponyaji mwisho wa siku unakamilika. Maeneo mengine ni kama Yoruba, huku ni Nigeria, wanatumia kitu kinaitwa Orisha ambayo hii inaaminika kuwa ni miungu ya kiroho ambayo nayo inatumika kwa ajili ya uponyaji wao au si ndio? Na maeneo mengine mbalimbali ikiwepo Amerika, maeneo mengine mbalimbali, si ndio bana?
Tanzania.
Tanzania. Kuhusiana na Tanzania nahitaji kufanya research ya kutosha kwa sababu ili nizungumze kitu ambacho kipo, si ndio? Yes, kuhusiana na Tanzania labda kwa sababu hapa tuna mwenzetu anatusikiliza, anaweza akatutumia ujumbe hapa, tutasoma hata kwenye nje ya box 07
Yeah, mtu akatuambia hata kuhusu utamaduni wao.
wa kuponya kupitia muziki 071484040400. Kama unafahamu utamaduni ama muziki, kama unafanya anaimba muziki alafu ni kwa ajili ya tiba, 071484040400. Lakini nadhani ziko namna ambapo kupitia nyimbo na vitu kama hivyo na nini na nini na nini. Waganga wengi nao wanatumia nyimbo. Ni yale. Haya bana. Kwa bana, kwa leo tuishie hapo. Au ulikuwa na swali gani Holiness?
Kipindi kingine.
Kijacho. Huenda tusizungumze haya.
Umesema utakuja na
Sasa hiyo ya kiungu nitafanya namna, sitaki nikurupukie sana kwa sababu hapa ujuzi uko mwingi.
ya Mhm. Yeah.
Kwa hiyo nitafanya namna hapa.
Ni kweli.
Nitafanya namna, kuna ndugu zangu wanaelewa vizuri kuhusiana na hili wingu la kiroho la uimbaji. Sawa, mimi nimemaliza kwenye stories za mazoea ndani ya bunge la Satellite Classic FM 103.3. Majina yangu naitwa Anthony Tobias Tony Mazoea. Holiness upo?
Nipo Holiness Mbise.